Angalia.
Angel. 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 Nisikilize basi. Angel.
Msikilize Angel, labda kuna kitu anataka kukwambia. Msikilize. Shoga yangu wewe naye unaniambia nini lakini? Msikilize shoga yangu, msikilize.
Sogea.
Jamani wewe kaka, kumbuka nina ndoo kichwani jamani, nimechoka. Mtoni hapo ni mbali. Asante.
Sasa Angel. Vipi lakini kuhusu issue yako?
Wewe kaka, kwa kweli mimi nimekwambia siwezi kabisa. Yaani nimekwambia siwezi, siwezi na sikuhitaji, sikutaki.
Angel. Ni kwa nini lakini unanifanyia hivi?
Sikutaki. Nimeshakwambia.
Kwani mimi nina shida gani?
Hauna shida ila sikutaki.
Angel, hivi unajua kwamba mimi nakupenda.
Ah, kaka sikutaki wewe kaka.
Angel.
Jamani, kakaangu jamani.
Wewe nini? Tulia tulia.
Kakaangu amekamata na mkaka. Kule amekamata na mkaka, Mkaka hata simjui, anataka sijui kumfanya nini hata simjui.
Na nani? Mkaka. Huku.
Eh, huko.
Ngoja. Wewe vipi wewe?
Kwani vipi bro?
Unashindwa kuwa na maelewano mpaka unataka kumfanya nini wewe? Bro, tutumie sheria mkononi. Tulia, nyamaza. Wewe nitakuchoma na hili bwana hili. Nitakufanyia kitu kibaya. Oya. Mbona unataka kufanya vitendo ambavyo havipendezi?
Vitendo gani ambavyo vipendezi?
Ulichokuwa unamfanyia huyu ni vizuri.
Namfanyia kitu gani? Mimi ni mtu wangu.
Ni mtu wako.
Mimi simjui kabisa yake, kama sikujui, yani
Ona, sikia,
Bro.
sikujui.
Bro.
nisikilize, sikia bro, sawa? Usitake kunitisha, sawa?
Nimekosa wanyama atakugeuza wewe kwa mnyama.
Sikiliza, huyu mimi ni mtu wangu na kwao mimi najulikana, kaka yake mimi napiga naye story fresh.
Ni mtu wako.
Yaani wewe kaka mimi sikujui kabisa. Yaani usiniambie mimi ni mtu wako, mimi sikujui. Na kama ungekuwa ni mtu wangu ungekuwa unanilazimisha kunivuta kuniingiza polini. Yaani mimi sikujui kabisa, usiniambie lolote.
Angel, leo hii unanikataa?
Bro, usimuulize.
Unanijua jina lakini mimi sikujui.
Nitakufanyia vitu vya kikatili, sawa? Usimchukulie kivyepesi vyepesi.
Yaani sikia, nitisha hata kidogo. Sawa? Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja bro, sawa?
Ndio.
Usiojua ni sawa na usiku wa giza.
Huwezi kunitisha kiisesi.
Nitakutafuta.
Nitakufunga.
Nakutafuta.
Twende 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 twende. Vijana hapo.
Hey.
Abe, yupo huko nyuma anakuja na mkaka fulani nimemwacha.
Mwenzie yuko wapi? Yupo na nani?
Na mkaka.
Mimi nishaambia mazoea mazoea kuzoea na makaka makaka ajabu ajabu.
Hamna, kuna mkaka alikuwa anamzingua zingua ndo akawa anamsaidia.
Makaka hapa kijijini, makaka hapa mjini yote hayaelewekagi.
Sasa mimi ndo sijajua mkaka amemsaidia, kuna kaka mwingine alikuwa anamzingua.
Amemsaidia?
Eh.
Haya sawa.
Haya.
Huyu lazima nitamwambia, nielewe shida nini.
Maana kuna hii mazoea hapa. Hiki kimnyang'anya kama kila
Hey.
Ah, vipi?
Huyu nani? Marahaba. Huyu nani?
Huyu ni kaka tu kanisaidia kwa kisimani.
Alikuwa na matatizo kule, kuna kijana alikuwa anataka kumletea fujo.
Kwa hiyo wewe ndio unabeba matatizo wewe Yesu.
Hamna kaka, kuna
Wewe unabeba matatizo ya watu.
Jamani.
Wewe unabeba matatizo ya watu wewe Yesu.
Jamani.
Nishakwambia mazoea mazoea na makaka makaka ya ajabu ajabu mimi sitaki.
kaka, hapana, nisikilize sasa kaka.
Nilimsaidia tu, sio mengine.
Shida
Nilimsaidia tu, mimi sina mengine. Nimkuta na matatizo nimemwona.
sawa, mmesaidiana. Mahusiano na nyinyi, masuala ya kusogea sogea, masuala ya kuja hapa nyumbani sitaki nikuone tena.
Nilikuwa namsindikiza kwa usalama zaidi.
Nimeshamtafutia mwanaume kutoka mjini. Hapa sasa hivi nimetokea mjini. Nimtafutia mwanaume anayeeleweka. Vijana hapa nyote hamueleweki. Haya.
Kaka, lakini msikilize, amenisaidia
Mimi nimemsaidia tu.
Sikiza, sikiza, ndio tuongee pale.
kule.
Nenda kafanye kazi ya kule.
Kaka naye yani anapoa.
Nishakwambia mazoea. Yaani vijana wa ajabu ajabu hao nyumbani wanakuja kukaribia karibia hapa. Ndio, mazoea mazoea na vijana hapa ajabu ajabu sitaki.
Yaani kaka, mtu kanisaidia, wewe unakuja unalalamika. Ungesikiliza kwanza shida kaka.
Ubishi wako ndio nishakwambia.
Sio ubishi wangu kaka.
Hao vijana wanasaidia, wana shida zao zingine wanazozitaka.
Mi lazima mtu nimtafute nimshukuru kwa sababu kanisaidia. Nilikuwa nataka nibakwe sasa huko.
Wala wana shida zao zingine tofauti na hizo. Huo ndio ubishi nimeshakwambia ubishi sitaki.
Kaka, mi lazima nikamtafute nimshukuru.
Ubishi wako nitamfanyia kitu kibaya yule kijana.
Umfanyie kitu kibaya, ninakushtaki polisi.
Utaniambia sasa za polisi wako huko. Lazima nitawafanyia kitu.
Aya, hamna shida. Yaani kaka kanilalamikia hivi. Ha, haiwezekani. Lazima mkaka niende tu nikamtafute. Nimshukuru hata akinioa hamna shida. Hamna. Yaani siwezi kukutana kabisa na mkaka mwenye roho nzuri ya namna hiyo. Siwezi kabisa. Ngoja niinuke kwanza.
Sana vijana. Karibu sana.
Ah, fresh. Nani?
Habari za mjini.
Ah, huko fresh kabisa.
Kabisa.
Ah, mishe zinaenda kama kawaida yani.
Eh?
Eh.
Karibu tunjoo tukae sana chini. Tuzungumzie haya masuala.
We Juma.
Ah, wewe tena.
Vipi?
Ah, safi. Kwanza tusitafutane matatizo, rudi tu nyumbani.
Kwa nini?
Kaka yako alichonifanyia siku ile.
Hapana, useme hivyo. Mimi nimekuja tuongee tuyamalize jamani.
Kaka yako unajua siku ile alinipiga.
Najua kakaangu ni mkorofi, naomba unisikilize. Nimekuja kumwombea msamaha kakaangu.
Nikusikilize nini?
Naomba unisikilize.
Hawezi kuja hapa kaniletea shida.
Hawezi kuja na hawezi kutuona, maana eneo hili tulilo hapo ni zuri.
Maana mi bado kijana, sija kanitoa roho.
Amna usiwazi kuhusu, yaani kakaangu ni mkorofi, lakini nikishamuelewesha tu atanielewa na ataelewa nini ninachomaanisha na nini ninachotaka.
Ah, karibu. Ah, ndo maviti yetu hapa tunakaaga.
Jamani, sasa mimi nikae wapi? Mimi nikae wapi?
Mbona viti vingi sana, kuna hapo, kuna hapa.
Aya, ngoja nikae hapa. Jamani.
Ndio.
Ndio utafute viti sasa, watu wasio wanakaa kwenye mawe jamani Juma.
Tunajua hapa kazini tutakuja kutafuta tafuta.
Hata kama ni kazini.
Ah, wakati mwingine tutatafuta viti.
Pole na kazi lakini.
Ah, asante.
Maana hii kazi sio nyepesi. Ndio maana kakaangu anakuwa mkorofi hivi. Vijana huko hawajishughulishi. Mbona unajishughulisha jamani?
Tashangaa asubuhi kama vile nilienda kuwindawinda, sema pori la sasa hivi wanyama hamna. Yaani limekuwa gumu sana, kama ndio hivyo, kama wanyama hamna, tunaamua kutafuta njia nyingine, ndio tuje kujishughulisha hivi.
Tuje kuyajenga kidogo.
Eh.
Kwa sababu haya maswala
Mm.
sasa ilikuwa natakiwa ni mipango yani ikae vizuri, kwa sababu mimi kuhusu dada yangu hiyo haina shida.
Mm.
Mimi moja kwa moja tunakupa tena bila shida yoyote.
Sawa.
Vijana wa mjini mimi najua nyinyi mnapambanaji, ila vijana hapa kijijini hawaelewekaji.
Wewe kweli.
Hawana kazi yote, kulala kuamka saa 4 anakula kwa mama kila kitu.
Wewe ushajijua kijana.
Aya, basi sawa, mimi nimekuja hapa tu niombe msamaha kwa kilichotokea, maana kakaangu alichokufanyia sio kizuri kabisa na hisi wewe mwenyewe hujapenda.
Ah, kweli kabisa. It means yani nimetoa msaada baada ya kwenda kupewa shukrani nalipwa mangumi. Kwa kweli kiliniumiza hicho kitu hicho.
Mimi naomba tu msamehe kakaangu. Yaani mimi nashukuru sana jamani kwa kunisaidia, lakini naomba tu msamehe kakaangu. Yule ni binadamu. Siku nikija kumuelewesha wenda atakuja kuelewa.
Ah, usiwe na shida. Tumeambiwa kusaidizana, wema ni akiba.
Ni kweli. Kwa hiyo wewe hapa upo peke yako au upo na wenzako?
Kuhusu hilo.
Vijana mjini huko tunapambana.
Hilo haina shida kabisa.
Eh, sasa yani niliposikia tu simu inaita nikajua kuangalia hivi shemeji. Ah, nikajua huko mambo tayari yashafiki. Kwangu mimi hakuna kilichoharibika.
Kwa hiyo sawa. Mimi hapa kijiji najulikana ndo Aiwatani. Hakuna kitu ambacho kinashindikana mbele yangu. Unajua?
Nakuamini mwanajeshi.
Jinsi upo nyumbani.
Eh, hapo ndo nyumbani hapo.
Kabisa.
Sasa wametoka wameenda kupata lunch kidogo.
Mimi nikajua alafu wewe ni muindaji tu. Kumbe na ujenzi ujenzi unajua?
Tuna shughuli hivyo ikitokea kama kuna ujenzi kwa jirani, kazi mbalimbali mimi najihusisha. Nikuulize kitu kimoja.
Niulize.
Wewe mbona yani ni mtu wa tofauti sana, ni mkarimu sana yani. Yaani ni tofauti na nilivyokuona.
Mimi najiona ni mtu wa kawaida tu kama watu wengine, lakini kwa wewe, kwa macho yako naona mimi ni mtu mkarimu. Huenda ni mkarimu, sijajijua yani.
Yaani tokea siku ya kwanza ile tunakutana kwenye tatizo lile. Yaani nilikuwa mtu wa tofauti sana. Unajali yani tofauti na muonekano wako.
Na Ndio maana ukanisaidia kwa sababu unaonekana ni mtu mkarimu. Ila ningekuwa sio mtu mkarimu usingeweza hata kunisaidia.
Nikuulize kitu kimoja.
Niulize.
Umeolewa, maybe upo kwenye mahusiano ama?
Ah, mimi sijaolewa wala sipo kwenye mahusiano.
Why?
Ah, kuhusu hilo si, yani
Nikamcheki kwa sababu lazima tuwajenge tuyamalize. Leo hii yani baada ya siku mbili tatu hizi hapa hivi harusi ipite, mambo yawe fresh.
Sawa sawa.
Wewe
kuhusu hilo kwa kweli sijui na sidhani kama nitaweza kuingia kwenye mahusiano, maana mahusiano ni mambo ya ajabu sana. Yaani ni kidude fulani hivi cha ajabu. Wanasemaga mapenzi ni kidude fulani hivi cha ajabu. Kwa hiyo mimi niko single, yani niko single, niko mwenyewe mwenyewe. Namna hiyo.
Da. Yani in short nisiwe na mazungumzo mengi sana yani. Tokea nimekusaidia hivyo tumetembea, nimekuta tu yani kwenye ndoto zangu na kuona wewe.
Juma
Sikutanii. Yani ninachokwambia ni kweli.
wewe.
Yani sikutanii. Na kuahidi bana. Au niongee, niseme na kuahidi bado hujanikubalia. Naweza kuwa mtu wako. Maybe yani tuishi katika malengo. Mwisho wa siku uwe mke niwe mume. Yani sitaki tuwe mahusiano haya ya vijana ovyo ovyo. Nataka tusimame katika msimamo.
Ah, kuhusu hilo wazo ulikuwa unaliwaza ni sawa na wazo nililokuwa nawaza mimi yani.
Kwa hiyo tukao tuna mawazo sawa.
Ndiyo,
Nafurahi kusikia hivyo.
hata mimi
Sasa muda umeenda, usije ukagombezwa nyumbani.
ni kweli.
Ngoja nikutoe.
Leo nimekaa jamani,
unajua bwana, hawa binti wa sasa hivi kuzungumza kufanya sio kaenda wapi tena. Lakini afika kwa rafiki yake kule, nitaenda kumcheki fresh. Si bado huko huko, subiria tu nyumbani hapa, hamna shida, kila kitu kipo. Hapa subiri leo utalala hapa, kila kitu hapa hapa. Shida iko.
Kwa hiyo una uhakika hajaenda mbali?
Uhakika nao. Uhakika nao, maana muda huu tu alikuwepo hapo hivi. Usio haina shida. Kwa hiyo wewe usiwe na shida yoyote. Mimi ndo nipo. Mimi ndo kila kitu.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
nimekaa hapa jamani.
Sasa mbona haraka hivyo?
Sasa ndo niwahi nyumbani, maana huyu brother huyu nikimkuta kule nyumbani anaweza akaniletea shida.
Bana. Na mimi nije kwanza, njoo bana.
Ah, kumbe sijakuagi. Haya, kwa heri.
Ah, ngoja nikutoe.
Haya.
Okay.
Unaenda wapi?
Sasa nienda kumtafuta yule kijana nimwombe msamaha kwa alichonifanyia. Sio kingine kabisa.
Huyu kijana kuna kusaidiana tu, kuna kingine tena.
Hamna kitu kingine kaka, amenisaidia.
Kuna mgeni amekuja.
Ndio siku ya kwanza tumekutana naye.
Achana na hiyo sasa, tuachane na hiyo masuala sawa. Kuna kijana amekuja kutoka mjini.
Kijana
Huyo kijana amekuja angekuta mwanamke wa kuoa na tushazungumza kuhusu hayo masuala.
hivi kaka, wewe wa kunitafutia mimi mwanaume kweli?
Sikiliza, mimi ndio ninayeamua, mimi ndio ninayeamua.
Wewe kaka, wewe kweli unanipenda mimi kaka yangu wewe?
Sikiliza, nimeshakwambia mimi ndio baba, mimi ndio kila kitu, ndio ninayeamua.
Baba, hata kama kaka wewe ndio baba.
Una shida yoyote, una
Hapana kaka, umekosea.
nimeshakwambia.
Kaka, hauwezi kunitafutia mimi mwanaume wa kuolewa.
Sikiliza.
Siwezi kaka, mimi kuolewa mwanaume unayemtafuta wewe, siwezi.
Unatoa bishi.
Sio nakuletea ubishi wewe, mimi kaka nikutafutia mwanamke au mimi nikutafutia wanawake?
Ah, nyumbani kwako sasa hivi mnaongea sana mdomo.
Hapana kaka, sio hivyo.
Sikiliza wewe, sikiliza, lazima
Mimi kaka, kuna kijana nimempenda. Haiwezekani utafutie mwanaume eti wewe kisa mwanaume huyo ana hela.
shida kubwa.
Na najua wewe kakaangu unapenda hela, umempenda huyo mwanaume kwa sababu ya hela.
Sikiliza, nimeshakwambia. Shida sio hivi, vijana wa hapa sio wapambanaji. Yaani kila siku wao wanategemea tu kukaa, anakula cha nyumbani kila kitu.
Hapana kaka, mimi sasa nina mtu ninayempenda.
Mimi ndio maamuzi ninayofanya mimi, sio wewe.
Maamuzi ni wewe, muolewaje ni mimi au ni wewe?
Utaolewa.
Sitaki kaka, sitaki, sitaki, sitaki.
Utaolewa.
Ah,
Ah,
ya nini ufanye kazi ngumu kiasi hiki?
hii bwana bwana.
Baba, tupo mjini upambane.
Basi hapa si kijijini hapa tunaishi fresh. Tunasema mimi nyumba ya hapa, hii nyumba fresh, tunakaa tunakula. Kwa hiyo si masuala si kazi za nyumbani hizi. Ni kawaida kabisa kwangu mimi. Ila mimi najua ni tofauti sana na vijana ambao hapa wasioelewa. Vijana hapa bwana, masuala ya kazi au masuala ya wana. Mimi nalima, nina mifugo. Ndio maana muda wote mimi kwenye kutani. Nipo kama vijana hapa nakula kula kula hapo nini.
Kweli
Kwa hiyo tukielewa kuhusu hayo masuala. Masuala yako fresh. Watu ndio tumcheki kwanza.
Nikuulize uamuzi wako na umefikia wapi?
Mimi siwezi, yani siwezi kuolewa na mwanaume wa kutafutiwa kabisa, mimi siwezi kwa kweli, siwezi.
Nikuulize tena swali jingine. Umelizia kabisa kuolewa na mimi?
Mimi nimelizia kabisa, mimi siwezi tena, ikibidi nitaondoka kwa kaka. Haiwezekani, kisa wazazi waishakufa, kaka amebakia kunitesa, ameshaamua kabisa mimi ndo niwe mtu wa faida. Yeye anatafuta wanaume wenye hela ili apate hela.
Pate tabu, nikwambie kitu kimoja.
Mimi sitaki kabisa, siwezi.
Huyu kuna itakuwa ameelekea kwa rafiki yake. Kwa hiyo shemeji, kuhusu hilo swala ni kawaida tu. Lazima tukamcheki kwa rafiki yake kule. Maana huyu ukiona amekosekana hapa kidogo kwa rafiki yake.
Asante sana. Na nikwambie kitu kimoja. Najua bro wako ni ana itikeli zile za kizamani. Mimi na plani hapa uhamie tu kwangu.
Sawa, mi siwezi kabisa kwa kweli kuendelea kukaa, yani siwezi kabisa. Yani kakangu, yani ni mbaya kabisa, sio kaka tena, yani sio kaka, siwezi.
Na mimi yani sitaki kukupoteza. Sijui kwa nini inatokea kukupoteza. Yaani kwa muda mchache huu tumekutana. Sijui kwa nini. Twende nyumbani, twende nyumbani.
Ni Mungu tu. Shemeji, mbona umenifanyia vitu vya kitoto kabisa hivyo? Lakini jana nimekuja sijamuona, leo tena nakuja unaniambia atakuwa kwa rafiki yake. Huyo rafiki yake gani?
Hamna, usiwe na hasira. Mambo mazuri hayataki haraka. Mimi nipo. Hakuna kitu usiwaze shida hizo bwana shemeji bwana.
Sasa wewe upo, nitakuoa wewe, nitakuoa wewe shemeji.
Ah, wewe baba.
Ah.
Huyu ni shemeji yako. Mwenzio yuko wapi?
Shemeji yangu
Eh.
Natoka hivi nyumbani naenda hivi kumwangalia huko nyumbani hayupo.
Huko hayupo. Labda sisi labda kwa kina Meli sijui hapo kwa kina Meli kule.
Hapana, mbona mimi nilimpigia simu akaniambia nimkute huku nyumbani tuende kwa kina Mary.
Hiyo itakuwa shida. Shemeji, itakuwa twende kumcheki kule kwa kina labda kule kwa marafiki zake wengine. Maana tukisha kurudi tena nyumbani. Basi kajaribu kumcheki huko sana kumcheki.
ana marafiki wangapi huyu kijijini wewe?
Usiwe na shida.
Haya basi, fanya nini?
Ah!
Ah, sawa. Sio kwamba tuna ujirani. Tuna ujirani tunajua.
Mambo ya kijijini na shemeji.
When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry.